Tunarudi tunaingia kwa kasi kwenye mada yetu ya pili ambayo inasema hivi: kuna umuhimu wa kukarabati vituo vya polisi?
Mbona unaosema kwa kuogopa Masai?
Not.
Naongea kwa msisitizo.
Haya, haya. Ehe.
Tukizingatia kuna baadhi ya vituo vya polisi hapa nchini ambavyo havina ubora, ni vidogo. Alafu hivi karibuni tulisikia habari kwamba kuna vituo vya polisi vilivamiwa na baadhi ya polisi kuuawa na kuporwa silaha.
Mhm.
Vituo hivi vya polisi ni Ushirombo iko mkoa wa Kilimanjaro, alafu kuna Ikwiriri ipo mkoa wa Pwani. Sasa hali hii inaashiria nini, mheshimiwa?
Kwa kweli tunashindwa kuelewa kabisa, kwa sababu nakumbuka vituo vya polisi vilivyoanzishwa, Mrema alivianzisha miaka hiyo, vilianza kusaidia sana katika sehemu mbalimbali, mikoa mbalimbali na katika mitaa, lakini sielewi ni kwa nini mpaka majambazi wameanza kuvamia kwenye vituo vya polisi na kuwapora silaha askari. Lakini picha nayoipata ni kwamba inawezekana kwamba maaskari wanashirikiana na majambazi.
Hiyo unasema wewe inawezekana.
Yanasema mimi inawezekana.
Okay.
Tupate mtazamo mwingine.
Unajua polisi wana lengo kubwa moja, ni watu ambao watahusika na ulinzi wa raia pamoja na mali zao. Lakini kwa bahati mbaya sana serikali yetu sisi ya Tanzania katika wizara hii kidogo wanasahaulika polisi. Hata maisha yao binafsi, hata masilahi, ukiangalia mishahara bado inaonekana iko chini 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 sana. Sasa vivyo hivyo inaenda hadi kwenye vituo vyao vya kazi. Polisi wamesahaulika, wamesahaulika, wamesahaulika kabisa.
Kuna umuhimu wa kuvikarabati hivi vituo.
Kuna sababu kubwa ya kuyaboresha majengo ya polisi na ili kufanya kwamba mtu anayepelekwa aone kama anapelekwa sehemu kama sehemu nyingine, kwa sababu anakuwa hajahukumiwa kwamba anapelekwa jela.
Asante. Kumekuwa na hali ya kufungwa vituo vya polisi kwa saa 12 jioni tu kimefungwa kama duka, akiwezi kuachwa masaa 24 na wahalifu wanakuwa hawana muda maalum, mtu anaweza akafanyiwa tukio muda wowote ule. Wewe ukiangalia hiyo nini labda kinachangia mpaka vituo hivi vikafungwa saa 12, mama?
Kitu kinachochangia hasa ndo kama hivyo wanavyodai kwamba wanavamiwa, wanapokonywa silaha, lakini mi sioni umuhimu wa kufunga vituo saa 12 kwa sababu wanavyozidi kufunga vituo saa 12 ndo ujambazi unazidi na vibaka ndo wanazidi, kwa sababu wanajua saa 12 hakuna tena serikali.
Kituo kinatakiwa 24 hours kiwe kimefanyaje, kimefunguliwa, na ili watu waweze kufanyaje, kuja kusikilizwa muda wowote. Unapojiunga na jeshi la polisi hutakiwi kuwa muoga, na unaapishwa kuingia katika jeshi la polisi, na unatakiwa uwe mkakamavu, ukubaliana na kila hali yoyote inayofanyaje, inayokutokea. Kufa kupo, kila mtu anakufa, kwa hiyo hutakiwi kuwa muoga.
Ndio. Vituo vyetu inasemekana kwamba havina vifaa vya ulinzi vya kutosha, zikiwemo kamera za security na milango imara. Sasa kwa hali hii yule askari pale anaweza akakaa masaa 24 kweli, mama?
Hawezi kukaa masaa 24, ni kutokana na udhaifu wa jeshi la polisi na kuandaa hizo sehemu za wahalifu. Kwa sababu gani? Alafu kitu kinachoongoza sana katika hivi vituo vidogo, yaani ni wachafu. Unajua ni wachafu, yaani swala la uchafu kwa kweli halifai. Mimi mwenyewe nimeshashuhudia.
Una mtazamo gani kuona kwamba vituo vya polisi vinavamiwa? Hiyo inaashiria nini kwako wewe katika fikra zako, katika mtazamo wako?
Bwana, mimi siwezi kabisa.
Labda nimwongelee mimi.
Uwezi okay, muongelee babu.
Tusaidie.
Labda elimu yake ni ndogo. Umeona?
Sawa sawa.
Vituo vya polisi vinavamiwa mara kwa mara kutokana na udhaifu wa utawala. Utawala hauko stable juu ya watendaji wake. Kwa mfano kama jengo kama kituo cha polisi kinavunjika hadi milango inakuwa imebomoka. Wewe unafikiri kwenye utawala kuna nini? Wale wanaozungukia kuelewa thamani ya kituo cha polisi wanapeleka kweli maoni wanayoyaona pale, na wanapeleka kwamba hiki kituo kitengenezwe kwa muda huu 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 kiendelee kwa vizuri? Hakuna. Kama ni kwamba hakuna, basi tunaulaumu utawala mkuu, na ndio maana tunakuwa na nchi inayoitwa demokrasia ya vyama vingi.
Sasa
Kwa maana hiyo tuna haki pia ya kubadilisha utawala.
Tatizo hili lilikuwepo bibi babu wakati wako wa zamani miaka kama 20 iliyopita na sasa hivi. Kuna tatizo hili lilikuwepo?
Lilikuwepo kwa namna yake, lakini bado utawala ni ule ule wa wakati ule hadi sasa hivi. Kwa vile ni utawala ule ule hadi leo hii hii, kwa hiyo uzembe bado unaendelea.
Sasa ni jukumu la nani sasa kama uzembe umeendelea na tunaona mpaka polisi wanavamiwa, sisi raia kama raia tunawategemea wao, tunategemea wao watulinde sisi. Wakishavamiwa wao, sisi tutakimbilia wapi? Jukumu la nani sasa katika
Tubadilike. Tubadilike. Tukiona kwenye utawala kuna uzembe mkubwa, tuchague chama kingine kwa lazima tujikusuru tu.
Kwa hiyo hapo lengo ni chama, babu kwenda polisi.
Na utawala mzima. Kwa sababu uzembe miaka 50
Mheshimiwa,
Eti.
ni mkubwa sana, unatukosti.
kwa zamani vituo vya polisi vilikuwa imara, vilikuwa vinaboreshwa,
Vilikuwa vina uborefu angalau kidogo. Sasa imekuja demokrasia, nasema chukua changu mapema naondoka zangu.
labda wanavitunza ili viwe vikumbukumbu baadaye, maana wanaona majengo ya
Ah.
Huwezi
kihistoria.
Ya ukumbukumbu, lakini kweli
kutunza kitu kibovu. Huwezi kutunza kitu kibovu.
Huwezi kutunza kitu.
Kama ukiboreshi huwezi kukitunza.
Basi wakikarabati au
Kukarabati si ndio kuboresha?
Ndio, mheshimiwa hapa unazungumza nini?
Na hiyo kusema kweli jamani, pia maaskari wanajitahidi kufanya kazi
Badilike.
yeah.
na wanafanya kazi katika mazingira magumu sana. Yeah. Kwa mfano ofisi zao unakuta hakuna air condition, ofisi zao wanafanya kazi masaa 24,
Na hiyo condition ni lazima.
lazima iwepo. Na kwa mfano hata magodoro ya kulala hawana, hata vyumba vya kupumzika hamna. Hiyo ni tatizo kubwa kwa kweli. Kwa hiyo mimi ningesema kwamba serikali ingeweza kuviboresha vile vituo kwa kujengwa kwa mfano vizuri, kuwajengea hata sehemu ya kupumzika, tuseme maaskari hapo wanapewa na zamu usiku kwa mfano. Na pia zaidi nyingine, huu ulinzi shirikishi ambao umeanzishwa, yani wa Tanzania, yani wa raia pamoja na askari waendelee kushirikiana pamoja.
Cha cha tu cha tu cha. Leo nilikuwa producer Ngaraigo. Nakumbusha tu kwamba leo sio upande wa kichekesho tena, tunaenda kumuona P the MC, mwanamuziki ambaye anachana chana Ngaraigo. Twende tukaona anapasua pasua nini pale.
Yo, Pete the MC, yeah. Minibuzz Show. Yeah. Ukweli na uwazi najulikana ya kwamba polisi kwetu si ndo chombo cha usalama, ila kinachonipa sana wasiwasi, vituo vyao vingi havifanyiwi ukarabati, vingine unakuta mabati yana matundu, mvua ikinyesha chini sakafu inajaa ukungu, vingine vimeota nyasi, kuta zimeinama na ndani wamefungwa watu. Ni kweli watakuwa salama? Ningependa hili jambo lisimamiwe na kila kituo kibovu kikarabatiwe. Kumbukeni humo ni kwa watuhumiwa, wana haki zote bado hawajahukumiwa. Yeah.
Nirudi, kila mmoja anarukaruka kwa pamoja.
Unaruka ama unafanya nini?
Mimi nataka niruke, ningetoboa bati hapa. Sasa mada inaendelea huku, tunafurahi tu.
Yaani sio kwamba vifanyiwe ukarabati au matengenezo kwa ajili ya usalama tu, hata kwa ajili ya afya na hadhi ya wafanyakazi. Kwa mfano, juzi tu nilikuwa naangalia TV fulani, sitaitaja kwa ajili ya maslahi, walionyesha kituo kidogo cha Kigogo. Hata binadamu wa kawaida kama mimi siwezi nikaenda pale hata kupata haja ndogo. Sasa ukishaona kama vile, ina maana maaskari wanavyoonyeshwa kwenye nani nafasi zao za kazi, vituo vyao vidogo, mtu unakuta anatoka nyumbani kwake ni kuzuri kuliko anapoenda kufanya kazi. Kwa hiyo maboresho yafanyike kuanzia sehemu ya kuhifadhi silaha, anapofanya kazi serikali, wapewe motisha. Yaani iwe ni, yani ni kwamba mtu anapoenda kazini asiregerege, kwa sababu hata mimi ukinipa hata silaha za kuvaa mwili mzima, lakini kama anapofanya kazi hamna motisha, jambazi anaweza akakuta nimelala au nina frustration, yani mawazo yapo kikazi zaidi.
Mm.
Kwa hiyo ni motisha iwekwe, maaskari wafanye kazi kama wanajitahidi, ni serikali tu.
Sawa.
Vile vile maaskari katika vituo vidogo waongezwe, maana unakuta labda katika kituo cha polisi kidogo wako askari wawili au watatu, kwamba wanakuwa wanazidiwa nguvu, huwezi jua majambazi watakuja wangapi, unaona. Vile vile na wenyewe wa delay sana, unakuta askari kaa pale kavaa ndala nini, unaona, au kasinzia, kwamba wana wako attention, anabidi wenyewe wawe attention, kama ni mtutu mtutu nini, wamevaa buti buti.
Kwa mfano kama ni mimi ningekuwa ni kiongozi husika, matokeo yaliyotokea matatu ya kuhusu uhalifu wa vituo vya polisi, mimi naona hata waziri wa mambo ya ndani angewajibika.
Kwa hiyo mimi ningependekeza kwanza huku niko kuanzia, lakini Wakishaanza kuboreshewa maslahi, hivyo hivyo hata kuja kule kwao kazini wataanza kulalamika kwamba ah, bwana, mbona sisi tunakaa katika sehemu nzuri, tunakaa katika sehemu mbaya. Sawa, sehemu ni mbaya, lakini je, maslahi je na wenyewe ni mazuri? Mtu akiwa analipwa vizuri, hata kama anakaa pabaya anaweza akavumilia kufanya kazi, lakini maslahi duni, sehemu anayokaa vile vile ni mbaya, atakuwa anakuja ili mradi tu bwana, liende sasa, kwamba anakuja kazini kutimiza wajibu. Kwa cha msingi kwanza serikali yetu kwanza ingeboresha tu makazi yao haya ya kufanyia kazi, ili hata watu wanapokuja najua kabisa kweli naenda kwenye jeshi la polisi napata huduma na ninaenda sehemu ambayo ni nzuri. Lakini mtu akiangalia tu jengo kwa nje hata havutiwi kwenda kupata huduma yoyote pale.
Watu wamewatetea sana, angalia musikari ile pale inatazama inafurahi. Watu wanawatetea sana, wanasema watengenezewe hivi vituo vikarabatiwe, na pia upande wa kuongezwa maaskari wawepo wengi, kwa sababu hatujui idadi ya wale anko jambasi watakuja wangapi na watakuja saa ngapi, na ili viweze kukesha masaa 24 lazima vikarabatiwe.
Sawa Masai, na sasa hivi ni wakati wa kwenda kwenye Buzz Pops, tuende tukaangalie mada ya kesho kwenye Buzz Pops inasemaje.
Karibuni Watanzania kwenye Minibuzz Buzz Pop. Leo hii Minibuzz imetembelea hapa mkoani Mbeya na mada yetu ijayo, je, kama wananchi mnalizungumziaje swala la usawa wa jinsia katika uongozi? Hebu tuingie mtaani tupate maoni ya Watanzania.
Haki sawa. Kwa mfano yeye anachukua 50, asilimia 50, na asilimia 50.
Iwe nusu kwa nusu.
Na sisi tunaweza, kwa nini tusipewe nafasi ya kutosha? Tunaweza hata wanawake.
Yaani mimi usawa na upinga kwa sababu mwanamke amekuwa ni msaidizi wa mwanamke hata tangu katika vitabu vya neno la Mungu. Kwa uwezo kumweka mwanamke kwa sababu utafuta usawa.
Wapo wanawake waliosoma na saizi mpaka wana kazi zao, na kule bungeni wanatoa maongezi ambayo unakuta bwana yako sahihi kabisa, anaweza kaongea hata kuliko mwanaume.
Haki ya mwanaume inabaki haki ya mwanaume, hata ukiangalia katika misingi ya kimaadili hata ya kibiblia.
Na hiyo ndio ilikopo Buzz Pops. Masai, kitu gani kinaendelea?
Na kwa wale mnaotaka kutufuata kwenye mitandao ya kijamii kama vile Facebook, unaandika Minibuzz Tanzania unatupata. Kwa wale mnaotaka kutazama kipindi kizima kwenye mitandao, unaingia YouTube unaandika Minibuzz Tanzania utatazama kama kawaida. Kwa leo mimi na mtasangaji mwenzangu tunamaliza, tunasema Minibuzz toa hoja.